Big stories. Mzee Yusuf, yeah, he's back. Na hii ni kwa mujibu wa Steve Nyerere, amekutana na kamera za eNewz na amesema kwamba ni wakati ambao ni sahihi, anaamini na anaamini kabisa kwamba kutokana na yeye kuwa msimamizi wa hii kitu itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu watu wamemiss zile touch, wamemiss sound ya Mzee Yusuf, lakini pia wamemiss vitu vingi sana kutoka kwenye sauti ya Mzee Yusuf hasa kwenye tasnia ya taarab. Yeah, so Steve Nyerere amenyosha maelezo zaidi kupitia eNewz.
Mzee Yusuf anarudi na mimi nitamsimamia kazi zake zote.
Kama meneja
Kanichagua mimi kumsimamia kazi zake zote. Mzee Yusuf anarudi kivingine na haijawahi kutokea. Na moja, hakuna mtu mbishi ambaye atakataa kwamba Mzee Yusuf ni moja ya fahari ya Watanzania.
ambaye alimisika,
Alimiss. Mzee Yusuf anarudi. Kuna maneno mengi hapa ya ovyo ovyo yanatokea, lakini wanasemaje? Ukistaafu kazi alafu amiri jeshi mkuu akakwambia rudi kazini kawatumikie wananchi, sio mbaya. Anarudi kazini, ana vibao 12 na vile vilivyokuwepo, tukae mkao wa kula.
anarudi kwa taarab au amebadilisha aina ya muziki anaofanya?
Siri ya jando hiyo.
Inawezekana kama amebadilika.
Amebadilika kwenye kuimba, kaongeza ujuzi zaidi na utamu zaidi.
Wewe ndio umemshawishi arudi kwenye game au amekaa mwenyewe akaamua arudi?
Siwezi kumshawishi, alinifuata akasema anakuja kwenye industry, anaomba tumsupport, na akadhani mimi ni chaguo lake. Karibu Mzee Yusuf.
Wewe kwa kipindi ambacho unaona Mzee Yusuf amepotea, unadhani kuna nafasi yake ambayo watu wanamhitaji kutokana na game linavyokwenda?
Yes, kubwa sana. Toka Mzee Yusuf ameondoka hamna taarabu. Mzee Yusuf alikuwa analeta changamoto kwenye taarabu, na mimi nakuahidi Mzee Yusuf anarudi, taarabu inarudi tena wapi?
Bendi inarudi kama jahazi au anarudi Mzee Yusuf kama Mzee Yusuf?
Subirini. Ukikaribishwa chakula kabla hakijafunguliwa huwezi jua. Wewe unaweza kuwaza kuna pilau, kumbe kuna makande.
Kwa hiyo tusitegemee kumuona na bendi yake.
Tegemea vyote.